Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Ya mtatuia radhi, sababu tulikuwa tumeshakuwa na kipindi kingine, lakini inabidi imetubidi tufanye hivyo. Furaha ipo?
Ipo.
Tumepata taarifa ya kwamba kuna swala lingine pia. Kwa hiyo tafadhalini tungewasihi msimame ili tupate kuwakaribisha. Karibuni. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Sijui ndugu zangu wote wako wapi na mama yako wako wapi? Naweza mkaja hapa mbele tafadhali. Ya nitahitaji kujua jina yenu na kwenye mnatoka. Tupate kuwakaribisha kwamba tulikuwa tumeshakuwa kipindi, lakini imetubidi tufanye hivyo kama wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi majina yangu ni Rose, Mama Esther, Mama Joshua, Mama Tunatokea Mpango ya Sasa, tunamaliza hapa wiki mbili.
Amen.
Huyu ni mamangu, huyu ni mdogo wangu na mwingine yuko pale, na mimi nilikuwa mwimbaji.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuwakaribishe madada yetu. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3.
Amen.
Hebu basi tukae mkao wa kula. Karibu mnenaji wa leo na Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Ya mbele yote niweze kumshukuru Mungu kwa neema na kibali cha kuweza kuona siku njema siku ya leo. Vile vile niweze kushukuru uongozi wa kanisa kwa kunipa nafasi hii kwa ajili ya kulisha kondoo wa Bwana siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Kwa wale wasionifahamu kwa majina, mimi naitwa Sefania, nina mke na nina watoto. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Bila yote na kabla hatujatumika chochote kile, acha kwanza tumwalike Mungu wetu, Mwokozi wetu uishio mahali pa kuinuka, e Mungu muumba mbingu na nchi. Tunasema asante na shukrani kwa kuwa ni Mungu mweza yote. Baba, muda kama na huu mwana wako na kijakazi wako niko mbele ya wana wako. Na kualika Mungu wangu uweze kuja kunena na wana wako, kwa maana nitakayo kwenda kuyanena mbele ya wana wako sio maneno yangu, bali ni maneno yako matakatifu. Baba, Roho wako atawale wote watakaosikia neno hili. Roho wako atawali, anitawale mimi mnenaji wa neno. Mungu wangu, ninakuomba ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana limidiwe. Wiki iliyopita mtumishi alitufundisha kuhusiana na habari ya Mafarisayo na waandishi. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana limidiwe. Geukie jirani yako umwambie wewe ni mtawala. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana limidiwe. Tufungue Biblia zetu kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 hadi ule wa 27. Narudilia tena, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na mstari wa 27. Tunasoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na ule wa 27. Maandiko yanasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila kiumbe kitambaacho juu ya nchi. 27 na mwisho, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana limidiwe. Ukihitaji kusoma zaidi unaweza ukasoma pia Zaburi ya 8. Bwana Yesu asifiwe. Kwa siku ya leo tutakwenda kuulizana swali moja tu. Swali yetu ambayo tutakwenda kukumbushana au ambayo tutakwenda kuiongelea ni je, wajua kusudi la Mungu kukuumba? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana limidiwe. Tuko hapa sisi wote tunajua kusudi la sisi wote kuja kanisani.